Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Kariakoo hapo. Hizo ndo timu ambazo zilitokana na Yanga. Singida inatokana na Yanga. Tumemfunga timu ngumu kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwanza wana uhakika kumaliza nafasi ya 4 kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Na msimu ulioisha wamethibitisha hilo. Wamecheza mashindano ya kimataifa, wameweza kupata matokeo ndani ya dakika 90. Hata Madunduka wenyewe hawajafanikiwa kufanya hivyo. Kwa hiyo sisi tumeshinda mchezo mgumu, tumetoka kushinda mchezo mgumu dhidi ya Azam na tunaenda kushinda mchezo mgumu dhidi ya Madunduka.
Sawa, Godi, tuambie, umesema unaenda kushinda mchezo mgumu dhidi ya Madunduka. Ni namna gani ambavyo unaipa nguvu mchezo huo ukiangalia na performance ambayo umeionyesha leo hapa?
Kwa sababu quality unaona kila siku zinazidi kuamua. Unaona leo kikosi kimebadilika kwa zaidi ya wachezaji 4 mpaka 5. Wachezaji ambao hawakuwepo mchezo uliopita. Leo yao wamerudi kwenye kikosi. Fomu yake tulikuwa tunaihitaji kwa nafasi kubwa. Ibrahim Bacca hujamuona kwenye kikosi, amepumzika leo. Khalid Aucho hajakuwepo kwenye kikosi, umeona amepumzika. Clement Mzize amepumzika, hujamuona kwenye kikosi kwa maana ya maandalizi ya dabi. Wachezaji ambao wanaenda kuamua matokeo kwenye mechi kubwa leo wamepumzika kwa ajili ya mechi kubwa. Tunaenda kwenye mchezo wa dabi tukiwa sisi tumeingia na matokeo ya alama 3 leo na magoli 2. Tunaingia kwenye dabi tukiwa na clean sheet ambayo kwa alama 6. Hata wakicheza na EF wakipata alama 3 bado tutakuwa juu kwa alama 3 nyingine. Kwa hiyo tutakavyoenda kwenye dabi tutakuwa juu ya table. Tunaenda kama giant wa nchi, bingwa mtetezi wa nchi. Simba anakuja kama andambwa, kwa wazungu wanasema underdog. Si unaelewa? Lakini tusiende sana kwenye kizungu, wao wanaitwa andambwa. Yaani wao wanakuja kama andambwa na sisi tunaingia kama giant wa nchi.
Hapo hapo mahesabu ya Simba ni kuhakikisha anakaa juu kileleni pale kupitia ninyi.
Shughuli yake ndio imeisha. Yaani hiyo mimi nakupa makavu live. Shughuli ya Simba kukaa pale kileleni ndio imeishia hapa. Kwa sababu hesabu zetu tunajua tukimpiga Dunduka hata akishinda kipolo chake hawezi kutukuta kileleni, hawezi. Kaka, kileleni kufika sio kitu cha rahisi rahisi. Umeona Madunduka walikuwa wanataka kwenda kuzindua jezi yao ya msimu kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro. Ulimuona kiongozi gani wa Madunduka kafika pale? Yupo kiongozi yote wa Madunduka ulimuona kafika kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro? Lakini Engineer Hersi Said juzi tu kafika kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro, kakapeperusha bendera ya Yanga, kapeperusha na jezi ya Yanga ya msimu huu hii ambayo unaiona godi Yanga nimeivaa. Hiyo ndo Yanga. Kwa hiyo tunapokuambia kwamba kileleni pale tunastahili kukaa sisi, tunastahili kukaa kwa maana nyingi.
Sawa Godi, faida ya michezo miwili sasa hivi ndio wanatamba nayo, wanasema bado haijaisha mpaka itamatike hiyo michezo. Unahisi ni sahihi kusema sasa hivi upo kileleni ama tungoje kwanza hii ratiba ikae?
Nishakwambia ni sahihi kwa sababu tuna dabi nao, na dabi ni tarehe 5, na hawawezi kucheza vipolo vyao mpaka wamalize dabi, ndio watamalizia kipolo kimoja. Watacheza na Ihefu, kipolo cha Mashujaa kinawasubiri, lakini muda huo wana dabi na Yanga, wamalizane na dabi. Dabi mimi nakwambia leo, mitego ambayo wao walikuwa wanaitega yote sisi tumeua yote.
Mtego gani uliogundua?
Kuanzia wa marefa, wa mchongo ambao walikuwa wanataka kuwapanga, sijui namna ya kuingia Benjamin Mkapa, vile vichwa vya mbuzi havifukiwi tena. Waziri tumemwambia wa michezo Dr. Ndumbaro, tumeongea na naibu waziri, pitch no kuguswa, imetengenezwa kwa gharama kubwa. Unaona uwanja umetengenezwa kwa matengenezo ya bilioni 4 tu kwenye bilioni 31 ya mama. Kuna bilioni 1 kungolewa viti tu, kungolewa yani kungoa viti. Ile bilioni 1 tumemwambia waiweke pembeni. Ile bilioni 1 itafanywa na Madunduka, mashabiki wao. Wataifanyaje tarehe 5? Tutakapowatia chuma ndipo ambapo watang'oa kiti. Uliona mwaka tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2016 mashabiki wa Madunduka ndio waliong'oa viti uwanja huu. Kwa hiyo kazi ya kung'oa viti wanaiweza. Watang'oa lini? Badala ya kuwaita watu kuja kuving'oa viti hivi kubadilishwa, watang'oa tarehe 5. Kwa hiyo naibu waziri na Dr. Ndumbaro tumemwambia waziri wa michezo, huu uwanja kwenye swala la marekebisho ya viti visitolewe mpaka tarehe 5 tutakapocheza na Madunduka. Umeona kocha wa Madunduka saizi analilia kwamba mimi nimefanya press leo, na kocha Madunduka anasema dabi mpaka sasa ana unbeaten ngapi? Anasema ana unbeaten karibuni 20. Wakati huo sisi tushacheza unbeaten zaidi ya 49. Tunaenda kuiharibu unbeaten yao tarehe 5.
Sasa Godi, wao wanasema wana Kibu Dennis ambaye kashazoea kutamba katika dabi ya Ile mchezo uliopita msimu.
Mara ngapi? Mara ngapi? Sasa sisi tunawaambia zile hat-trick Ulioiona imefungwa hat-trick kwenye mchezo mkubwa dhidi ya Azam. Kuna hat-trick dhidi ya mchezo mkubwa dhidi ya Madunduka.
Hat-trick ya Aziz Ki katika mchezo wa Azam, kuna hat-trick nyingine.
Kuna hat-trick nyingine kwenye dabi ya Kariakoo.
Anaipiga tena Azizi ama nani?
Stephane Aziz Ki Magician.
Au Max?
Shika maneno yangu. Stephane Aziz Ki Magician anaenda kupiga hat-trick kwenye dabi.
Hajawahi kutamba lakini.
Mara ngapi kamnyonyoa Manula? Dabi moja moja hapa, nani kafunga goli? Stefano Manula kashampiga zaidi ya chuma nne. Zaidi ya chuma nne. Dabi ya Kariakoo.
Tarehe 5.
Kuna hat-trick inaenda kufungwa na Stephane Aziz Ki Magician.
Wamesema yule uliomshinda wewe wanaanza naye alafu wanakuja kukumalizia naye. Wamemmaanisha Ihefu.
Yule Ihefu kazi yake ni kubariki ubingwa wa Yanga. Kama ambavyo umeona Bwana Yesu aliambiwa hawezi kuingia mbinguni na neno likakamilika, lazima atundikwe msalabani. Kwa hiyo kufungwa kwa Yanga na dhidi ya Ihefu ilikuwa ni baraka kwa ajili ya ubingwa.
Mwenye mjajali.
Yaani mara nyingi Ihefu akishatufunga inachukua takriban michezo 14 kuiona sare wala kupoteza mchezo mwingine kwa Yanga. Takriban michezo 14. Kwa hiyo jiandae kwamba Yanga tangu kafungwa na Ihefu hesabu michezo 14 Yanga anashinda mfululizo ikiwemo Madunduka.
Kwa tutegemee kila msimu kwamba Yanga akikutana na Ihefu anapoteza ili abariki.
Na ndo huu msimu wa mwisho ambao Ihefu atakuwa anashuka daraja.
Kwamba sasa hivi kajichanganya.
Yaani Ihefu ameshajaa kwenye mfumo, kila mechi anayoicheza tangu amecheza na Yanga hana alama tatu ya mchezo wowote mpaka anashuka daraja. Kwa hiyo hata Madunduka kesho wakiamua kumnyonyoa Ihefu wamnyonyoe ili aendelee kutokomea kwenye kushuka daraja. Lengo ni Ihefu kushuka daraja na Yanga kuwa bingwa.
Nilisikia kwamba wanayanga wengi wana kisasi cha uzalendo, kwa maana kwamba Al Ahly haiwezekani amtoe jirani yetu hapa aende kule tena kwa sheria sio amtoe, sisi tuna kisasi naye. Ni kweli kisasi cha Ahly unacho?
Kipo na tutakilipa. Hatuwezi kuruhusu kwamba Madunduka, unajua Madunduka sisi wakati timu inaanzishwa hii ilikuwa ni Yanga na wale walikuwa maqueens wakati wanajengua kwa Yanga. Unajua ukishakuwa queens lazima kuwe na king. King ni Yanga, hawa ni maqueens. Queens hawezi kuguswa alafu king akaangalia macho. Sisi kama making wa nchi tutaenda kulitetea jahazi kwa queen wetu. Yaani walichokifanya National Ahly kumuondoa mai wetu kwenye mashindano ambayo alikuwa anajishaua nayo, sisi kwetu imekuwa kama ni gazabu.
Kwani alikuwa anatamba nayo?
Alikuwa anasema ndo mashindano ya hela nyingi, alikuwa anataka kusema ndo mashindano makubwa kuliko hata ya Champions League, kwa sababu tu ya alikuwa anahongwa visenti vidogo vidogo. Al Ahly kutuondolea mai wetu kwenye mashindano yale imetukwaza. Ajiandae kupigwa na king wa nchi.
Walisema kwamba iliwauma nyi kuona wao wakishiriki AFL na wakiwa wenyeji hapa, iliwauma.
Kwenye maisha kuna vitu vya majaribio. Mashindano yalikuwa kwenye majaribio, na unajua hata wazungu wakitengeneza Panadol anayejaribiwa ni mtu mmoja wa hovyo sana. Hawezi kutafutwa mtu ambaye mwenye akili timamu akajaribiwa dawa. Hata sindano inayotengenezwa kwa ajili ya kutibu magonjwa fulani, anayejaribiwa huwa ni mtu wa hovyo. Dunduka ni kitu cha kujaribiwa, ni like panya, ni kama yani kuku, mbwa. Yani unasema au nyani unampata polini unaenda kumjaribu kwamba hii dawa itafaa kutibu ugonjwa fulani. Hata wale ambao walikuwa wanataka kujaribu kuongeza matiti, wanataka kuongeza makalio, wakati wanatestiwa, alianza kutestiwa kama nyani, panya, atanenepa. Na ndio maana sasa wamemjaribu Dunduka kwenye mashindano ya AFL.
Shukrani Godi.
Usiku mwema.
Pata cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.